Hapa ni katika kijiji cha Gajal wilayani Babati mkoani Manyara. Tumefika hapa baada ya kusikia taarifa ya kutokea kwa ajali ya gari lililokuwa limebeba wanafunzi wa shule kutoka kule wilayani Hanang wakielekea kule mkoani Arusha. Ajali hii imetokea majira ya saa 10 alfajiri ya leo katika eneo hili, na hapa tuzungumze na baadhi ya wananchi wakieleza namna ambavyo ajali hiyo ilivyotokea, lakini pia eneo hili kuwa na historia ya ajali mara kwa mara. Hii ni Clouds TV, jina langu ni Marcel Lazaro.
Wa Sabini John Sarme, diwani wa kata ya Alagaya, ambao ndiko ajali ulikotokea. Kijiji kinaitwa kijiji cha Gajal, kata yetu ya Alagaya, wilaya Babati, mkoa wa Manyara, ambayo kwa taarifa nilizopata baada ya kufika hapa, wananchi wa hapa wamejitokeza kwa wingi wakasaidia majeruhi, lakini tukakuta ndugu zetu wanafunzi watatu wamepoteza maisha na dereva wa Costa. Kwa hiyo wananchi wakawa wametunza mali hapa, wamewatoa wale majeruhi. Bahati nzuri ikatokea mabasi na haisi ikawasaidia majeruhi wakawapeleka hospitali ya mkoa. Lakini kwa sasa tunashukuru jeshi la polisi wamewahi hapa, wamefika hapa, mkuu wetu wa polisi wa mkoa wa Manyara na maafisa wa usalama wa barabara wamefika na polisi wamefika kwa wakati hapa. Kwa hiyo majeruhi wale wako hospitali wa mkoa, na taarifa ni kwamba kulikuwa na mabasi mawili ambayo haya mabasi makubwa yalikuwa yanakuja kwa spidi, lakini gari la mwisho hili lililopata ajali ndio limemshinda likakata upande wa kulia, ambaye ndio kakutana na Costa ambayo ilikuwa inabeba wanafunzi, inasemekana wanatoka kwa wilaya ya Hanang pale Endasaki.
Mimi nimefika maeneo haya kama saa 10:50 ya alfajiri. Sasa baada ya kufika hapa niliwakuta wananchi wamekusanyika kwenye eneo hili la tukio, na baada ya kukusanyika hapa niliwakuta watu wanafanya shughuli za uokozi, na mimi na watu wengine tukaendelea kupiga yowe kama ishara ya kuwakusanya wananchi, na tulivyokusanyika tukafunga barabara kwa maana ya kwamba sasa tupate msaada kwa upande wa magari yanayopita, na wakati huo shughuli za uokozi zilikuwa zinaendelea. Lakini tulipomaliza shughuli hiyo, tuliwapakia majeruhi ambao walikuwa wengi wengi, tuliwapakia kwenye magari makubwa, kwenye basi, wakapelekwa hospitalini kule kwa ajili ya kupata huduma.
Jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wake leo hii, kamanda wa jeshi la polisi amefika katika eneo hili na kuzungumza kuhusiana na chanzo cha ajali hii, ikiwa ni uzembe wa dereva wa gari hili kubwa ambalo limesababisha ajali hii na kusababisha vifo vya wanafunzi watatu pamoja na dereva wa Costa. Na majeruhi katika ajali hii wapo katika hospitali ya mkoa wa Manyara na wanaendelea kupatiwa matibabu.
Mimi naitwa Makarani Ahmed, ndio kamanda wa mkoa wa Manyara, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara. Hapa tuko katika kijiji cha Gajat. Kama mnavyoona kuna ajali imetokezea hapa ambayo imehusisha magari mawili. Kuna ile Costa pamoja na hili lori. Ndani ya Costa kulikuwa na wanafunzi jumla 33 wa skuli ya Ndasaki ambayo iko hapa hapa. Shule imefungwa, kwa hivyo hao vijana na uongozi wa skuli umekodi hiyo gari kwa ajili ya kuwapeleka makwao. Kwa hivyo walikuwa wanaelekea Arusha hivi sasa. Katika hiyo Costa ambayo ilikuwa na watoto 33, watatu ndo walikuwa wa kiume, 30 wote walikuwa wa kike. Katika ajali wanafunzi watatu wamefariki dunia papo hapo, na hao wanafunzi wote ni wa kike, lakini na dereva wa Costa pia amefariki. Kwa hivyo jumla waliofariki ni watu wanne pamoja na dereva, lakini kwa wanafunzi watatu wamefariki. Kwa hivyo wanafunzi 30 ni wameumia. Katika wanafunzi 30, wanafunzi watano wameumia vibaya, yani wamejeruhiwa vibaya. Wote wako katika na hospitali ya mkoa wanaendelea na matibabu, hali sio mbaya. Madaktari wote wa eneo hili wamekusanyika hapo kwa pamoja, wanahangaika kujaribu kuwatibu. Ukitizama chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa lori. Malori haya yalikuwa mawili yanaongozana, yote yalikuwa upande wake wa kushoto. Sasa mwenye lori hili ali overtake, alikuwa anajaribu ku overtake. Wakati huo hiyo Costa inakuja huko.
Ndio wakakutana uso kwa macho. Kwa hivyo ni wazi kabisa uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba dereva wa lori ndio alikuwa amekuwa mzembe, alijaribu kuovertake bila kuchukua zile tahadhari za msingi zinazotakiwa wakati una overtake. Hapa kuna mlima, alafu kuna mpindo, mazingira yote hayo yalikuwa yanamtaka yanamzuia asifanye overtaking, lakini amefanya overtaking. Kwa sasa dereva hatukumkuta kwenye eneo la tukio. Kuna mashahidi waliouona wanasema kwamba baada ya ajali tu alipata nani, alidandia kwenye lori akaondoka. Kuna lori nyingine akaondoka, lakini tumepata dokumenti zake ni kwamba ni Mrundi.